Lakini end of the day wasanii wa WCB ndio wasanii waliofanya biashara ya muziki kuliko wasanii wa sehemu yoyote. Niletee msanii ambaye amefanya biashara zaidi ya Rayvanny. Niletee msanii Tanzania aliyefanya biashara zaidi ya Harmonize. Niletee msanii Tanzania aliyefanya biashara kwenye digital platform zaidi ya Zuchu. Niletee, hakuna. So Diamond Platnumz wakati anawapa magari wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wakina Zuchu, wakati anawapa manyumba, si kwa kuonyesha ufahari, alikuwa anawapa kwa ajili ya kuwatengeneza wao kuwa biashara. Unajua watu wanashindwa kuelewa vitu viwili. Kuna msanii kuwa maarufu, alafu kuna msanii kuwa biashara. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa maarufu lakini wewe usiwe biashara, na umaarufu wako ukawa sio biashara. Mfano nakupa mfano haya. Kuna wasanii wakubwa na ni A-list, hawana tangazo wala ubalozi wa kampuni hata moja.
Ni nani na nani hao?
Wapo. Mfano mzuri ni Harmonize. Ana ubalozi gani? Ana kampuni gani ambayo yeye anafanya nayo kazi? Hakuna. Kwa hiyo unaweza ukawa msanii maarufu na mkubwa lakini usiwe msanii wa kibiashara. Hapo nazungumzia msanii wa kibiashara, hata Rayvanny mwenyewe ni msanii wa kibiashara. Ndio maana unaona Rayvanny ana kampuni nyingi anafanya nazo kazi za kibenki, hizi za kubeti na nini, na kampuni tofauti tofauti anafanya nazo kazi. Why? Ni kwa sababu yeye alitengenezwa kuwa biashara na akaiendeleza biashara yake. Kwa hiyo yeye pia alipaswa kumtengeneza Macvoice kuwa biashara na aiendeleze biashara ya Macvoice.